Wakati tulifika class 4, nikaanza kujielewa. Nikaanza kupiga hustle zangu sasa, like weekend kama Saturday hivyo, naenda naokota mascrap metal, naokota mifupa. Hiyo wakati tulikuwa tunaokota hadi mifupa na maplastic, tunapeleka kwa jamaa fulani hapo, tunapata kitu, naenda napeleka nyumbani, tunakula. Wakati mwingine hata tulikuwa tunaenda hivyo tunaokota hizo vitu, unapata sasa na wale vijana wakubwa wakubwa, wakubwa wenu, unaona sasa hiyo sasa tuko wadogo. Sasa wakubwa wenu, imagine umeng'ang'ana, umezunguka huko kwote, Karagita mzima, umezunguka kila mahali. Ukienda ati kusema ati ni kuenda kupeleka mahali unauza, unapatana na huyo jamaa amebeba rungu. Unaambia kijana, "Weka chini na uende, na uende, na uende mbio." Maaskari huko ni wabaya. Walikuwa wanakimbiza mtu, unasikia tu fulani alishikwa, akachapwa, akakunyishwa hiyo maji ya sewage nini nini.
Kai.
Na akapelekwa ndani. Mi nilikuwa nasikia tu story tu na watu. Tuliingia huko ndani. Venye tu tumetolea samaki, tukasikia boat ndo hiyo. Na ni usiku. We uko na mtungi. Una imagine we uko na mtungi, yeye ako na boat, iko na machine, iko na engine. Utawezana kutoroka aje?
Hawezi.
Wenzangu nao walikuwaga nje, nje kabisa. Sasa hao waliweza Mi sasa wakati niliona hiyo boat, mi najua kuogelea.
kupenya.
Nikaacha kamtungi kangu nikaogelea.
Kuogelea.
Lakini sasa ile kupiga maji, wakanisikiaga. Wakanikimbizaga, wakakuja wakanishikaga. Wakanikunyishaga hiyo maji na wananiambia nikunywe ama waniue na wanipee wanyama, wanipee hapo hivyo wanyama, mi nikule, nikuliwe nisahaulike.
Kai.
Last year, si ulisikia kijana alikuwa anaitwa Brian? Brian. Brian, hata wa leo hii mwili yake haijaipatikana.
Wagwan wadau, mko vipi? Mko freshi? Manze, karibuni sana to another episode of My Life in Prison. This is Itugi TV, a place whereby tunaleteanga story kali kali. Today we have such an interesting story. Tuko na Steven Gachoka. Steven Gachoka alishikiwa side za Nakuru for illegal fishing in Lake Nakuru. Nasikia siku hizi Lake Nakuru imeanza kuchange to a fresh water lake. I don't know how. Mambo ya Mungu hayo. And fishing has now started being a norm thing in Lake Nakuru kwa sababu kuna fish na naambiwa zinatoka zikiwa kubwa. Ni ukweli?
Yeah, yeah.
Makubwa zinatoshana?
Kubwa, kubwa sana, kubwa.
Hey.
Hata huwezi maliza moja. Ni kubwa sana.
Ni kubwa moja mtu hawezi maliza akiwa peke yake.
Kubwa. Kubwa ukilinganisha na ya hapa, ni kama like five times kwa ya huko.
We.
Ni kubwa.
So today I'm just interested to listen to this story kwa sababu some geographical changes have been happening to our lake. Hata flamingos wameanza kuhamia Lake Elementaita. There is a lot of things that is happening. Hii dunia yetu mambo yanaenda mbio sana, which is very interesting. So if you're new to this place, please make sure you subscribe to the channel, turn on the notification bell ndio ukuange ever notified kila time tunaletea new video like this, and also do not forget to tell a friend to tell a friend about Itugi TV. And also, we are bringing these videos in audio form pale hivyo Spotify. Please make sure you follow us up hivyo on Spotify if you love to listen in to these stories, but kwa earphones maybe ukidrive. Yeah, tumewasort hapo hivyo Spotify. Make sure you follow us as Itugi TV, as Itugi TV podcast. Yeah, manze. And if you have an interesting story, these are numbers. And for those of you who don't know me, my name is John Mbugua. I'm mtoto wa Sonko. And no further ado, acheni tupigiwe story na Peter. Peter.
Steven, Steven.
Steven.
Yeah, yeah.
Mimi jina Peter sijui kwenye imenitoka, lakini yote ni yetu.
Yeah, yeah.
Karibu sana, Steve.
Poa, poa, karibu. Asante sana, John Mbugua.
manze. Manze.
Nimefurahia sana kusikia unaitwa John Mbugua. Nikakumbuka ule msanii wetu
wa Mugithi.
Mugithi, anaitwa John Mbugua.
Hata juzi kuna mtu alikuwa ananiuliza ama ni wetu. Mimi sijui ama ni wetu, lakini nashuku ni wetu. Unajua ukoo inaendanga, unasikia watu wenyu wako wapi, wako wapi.
Ni ukweli.
Lakini I believe very soon nita meet na tuta clarify tujue ama tunajuana.
Eh.
Okay.
Karibu sana, man.
Poa poa.
Hapa ni Itugi TV.
Yeah.
Watazamaji wenye wanatuwatch from home wanaitwa Itugi Family. Watu wagwana. Watu wa Mungu, ni watu God amebless sana. Na pia mwenye anaketi na mimi anakuanga member automatically. So kutoka leo ukiulizwa wewe ni wa familia gani, unasema Itugi Family.
Itugi Family.
So ningependa uchukue hii fursa. Salimia watazamaji through this camera, uambie wewe ni nani. Na tutazidi tukijuananga.
Yeah.
Yes.
Asante sana. My name is Steven Gashoka. Nimezaliwa side ya Naivasha huko Kinungi. Huko ndio nimezaliwa. Nikalelewa huku hivi Naivasha Karagita. Yeah.
Kinungi ile place ya baridi?
Yeah, huko kwa baridi.
Yeah?
Huko kwa baridi huko mashambani.
Kinungi yuko Kiambu, iko Naivasha?
No, iko Naivasha.
Eh.
Yeah. Kinungi kuna ya Naivasha. Ndio ukuje Kayole, ukuje side za Maguna, ufike hivyo hivyo hadi sasa hapa hivi.
Unajua ukiniambia Kinungi nadhania ni ile yenye iko na huko ukipita Limuru.
Ah, Kinungi kabla hujafika flyover. Iko hapo center hapo, kuna ka center kanaitwa Kinungi there.
Eh, so hiyo ndio naongelelea hata mimi.
Hapa flyover uteremke chini kidogo. Kuna Kinungi, kuna Ihendu, kuna places mingi sana hiyo area.
Unajua nikauliza unaweza sema hiyo place iko Kiambu.
Ah, si.
Kumbe iko Nakuru County.
Yeah.
Ah, nice man. So ulizaliwa hiyo area mwaka gani?
Nilizaliwa 2000.
2000?
Yeah.
For real?
Yeah, I'm 2000.
Yeah, 2000 guy.
Yeah.
Uko 25 years old?
I'm 24.
24?
Yeah.
Unaenda 25?
Yeah.
Ulizaliwa 2000 mwaka gani?
Nilizaliwa 2000.
Ah, mwezi gani? Sorry.
2000 mwezi wa Disemba.
Mwezi wa Disemba?
Yeah.
Wewe na Manu same WhatsApp.
Tarehe 12.
12?
Yeah.
12 tuna celebrating nini gani? Madaraka Day.
Madaraka Day.
Oh, wow, man. That's awesome, man. Hey, karibu sana man to Itugi TV.
Yeah.
Yeah, so ukazaliwa 2000.
Yeah.
Kama kawaida mtu akigrow unaendanga shule.
Eh.
But umeniambia mlihama Kinungi mkakuja Karagita.
Eh, tulihama Kinungi tukakuja hapa hivi Karagita.
Karagita mlihamia lini?
Karagita tulihamia tukiwa wadogo juu akina Shosh na akina Gooks wanakuwa hiyo side. Sasa hapa hivi tunakuwa na my mom. Sasa ve tulikuja huku nilikuwa bado mchanga, nilikuwa tu mdogo, sikuwa siwezi elewa tulihama siku gani, but nilijipata huku, but shosho na guka wako hiyo side. Eh.
Oh, nice. So after kuhamia huku uka grow grow ukaenda shule. Ulienda shule wapi?
Nilienda Nursery Academy. Kuna private shule tulikuwa tunasomea huko hivi ilikuwa inaitwa nini, St. Ann.
St. Anne's.
Yeah.
St. Anne's Academy.
Yeah. Nikasomea hapo. Venye nilisoma hapo nikamaliza nursery school, nikaletwa Mirera Primary. Nikaanza hapo class 1. Nikasoma class 1. Sasa nikiwa nimesoma class 1, nikasoma class 2, naenda nikikuwa mkubwa mkubwa. Nikiwa class 1 ilikuwa 207 wakati wa crutches. Sasa hiyo wakati hatukusoma vizuri juu vita ilikuwa nini nini, vurugu ikatokea. Sasa venye vurugu ilikuwa nini nini, tuliharibiwa vitu zetu sana huko, vitu za nyumba, Vitu ziliharibiwa huko.
Kai.
My mom wakakosa kazi, akakuwa sasa ni mtu wa vibarua vibarua. Sasa alikuwa anaenda mashambani huko hivyo juu mlima, analima huko, akipata chakula anakuja anatupe kenye amepata hivyo hivyo. Sasa maisha ikaanza kukua ngumu hapo. Sasa ilikuwa inabidi wakati tumesoma hivyo hivyo na nguvu na hivyo na uzito hivyo, ni wakati tulifika class 4 nikaanza kujielewa. Nikaanza kupiga hustle zangu sasa, like weekend kama Saturday hivyo, naenda naokota mascrap metal, naokota mifupa. Hiyo wakati tulikuwa tunaokota hadi mifupa na maplastic, tunapeleka kwa jamaa fulani hapo, tunapata kitu, naenda napeleka nyumbani, tunakula. Sasa weekend, sasa wakati nilifika class 6 kuna tulikuwa tunaambiwa tuende tuition. Sasa ilikuwa inabidi nimekosa kuenda hiyo tuition. Nikikosa kuenda hiyo tuition, Monday sasa na sisi tulikuwa tunaambiwa kama huyu kuenda tuition ujitayarishe viboko.
Kai.
Hiyo ilikuwa ni lazima. Na tulikuwa tunalipa 40 bob.
Kwenda tuition?
Yeah, na ilikuwa inakosa, imagine 40 bob.
We.
Ilikuwa inakosa. Sasa ikikosa mi nikipigwa hiyo Monday, sasa ile si weekend ingine nimeenda maraundi zangu nini nini nimepata. Sasa hii weekend ingine nitaipuka viboko. Hiyo 40 bob Nitasave niweke hapo ndio hiyo weekend ni nini.
Utalipa.
So mi nilisoma hivyo na nguvu hivyo na kung'ang'ana nini nini. Wakati mwingine hata tulikuwa tunaenda hivyo tunaokota hizo vitu, unapata sasa na wale vijana wakubwa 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 wenu, unaona sasa hiyo sasa tuko wadogo. Sasa wakubwa wenu, imagine umeng'ang'ana, umezunguka huko kote, Karagita mzima umezunguka kila mahali. Ukienda ati kusema ati ni kuenda kupeleka mahali unauza, unapatana na huyo jamaa amebeba rungu. Unaambia kijana, weka chini na uende na uende na uende mbio. Sasa ile kuepuka usipigwe juu tulikuwa tunaambiwa
Tena unaogopa usipigwe na watu wazima.
Tulikuwa tunaogopa juu hawa jamaa walikuwa wabaya sana. Tulikuwa tunaambiwa wanavuta gum. Sasa hata kukuua ikuwa kitu ngumu kwao. Walikuwa tunaambiwa hao watu mkipatana nao wanaweza kunini, wanaweza kuchomelelea nini. Kuna bano walikuwa wanasema ati unaweza nini, inaweza wekwa moto usundulilio hapo hivyo hapo hivyo manyuma nyuma. Sasa unaona sasa juu ya kuogopa hiyo kitu kuliko usundulilie hiyo kitu, inabidi umeachilia ndio uende.
Jemo alikuwa kati ya wenye walikuwa na anda.
Sasa unajua hiyo wakati tulikuwa wadogo, eh? Sasa watu wenye walikuwa wanakuhanda
Hawezi jua majemo alikuwa.
Hawezi jua. Ilikuwa inabidi tu umeachilia juu umeambiwa, hata hukuwa tu unaambiwa, ulikuwa tu wewe ukiona tu huyo jamaa,
Jemo leo ulikuwa na anda.
Ukiona huyo jamaa tu unaachilia we unaenda yani ujisave, eh?
Mlikuwa mnatishiwa na bano moto.
Eh, bano moto, plastic moto, ulikuwa unaambiwa itachomelelewa ianze kumwaga mwaga hapo Karodorodo.
Kwa haga.
Unaona? Sasa hiyo sasa unaambiwa utatolewa nguo zote umwagilie hiyo kitu. Unaona, hapana. Heri sasa hiyo vitu ipotee, wewe na Ujiokoe.
Ujiokoe.
Sasa tuling'ang'ana hivyo hivyo na hiyo maisha hivyo hivyo. Wakati tulifika class 8, nikafanya class 8 vizuri, nikamaliza. Sasa kwa vile mamangu hakuwa na uwezo ya kunipeleka kidato cha kwanza, ilibidi sasa nimeanza hustle zangu sasa hapo. Nikateremka hapa hivi beach, Naivasha Karagita Beach.
So hata hukumaliza shule?
Nilimaliza class 8. Sasa hapo pale nilisoma na mashida hivyo hivyo hadi nikang'ang'ana class 8 ikanini. Class 8 nikamaliza. Wakati nilimaliza class 8 ndi sasa nikaanza hustle zangu hizo maplastic nini. Nikaona hizo juu nanyang'anywa, wacha nitafute hustle yenye ndakuwa na pi. Kwa vile sikuwa na ID ama pali naweza apply job, kuna best yangu akaniambia huko beach tukiweza endaga tuna hustle hustle nini nini tutapata Na hata wewe utakuwa unapata kakitu.
Kakitu.
Nikamuuliza nini na nini unahitajika kuenda huko. Kaniambia wewe tu amuka tu venye unaamuka tuende venye tu huko hivyo tu utapata job utako Tukaanza kuteremka huko hivyo beach.
Utakosa.
Tunaenda kazi, kulikuwa na kazi ya kuchambua neti, kutengeneza neti. Sasa wenye wametoka kwa maji wanaleta hapo nje, tunatoa samaki, tunaweka kando, wao wanaenda kuuza, wanatuacha sasa tukitengeneza ile neti. Tunatengeneza hiyo neti.
Kutengeneza neti, kuitengeneza aje? Kwa hiyo imeharibika?
Kuichambua, eh, sasa unajua inakuja kama imejikunja kunja. Sasa nyinyi mnakunjua, mnaitengeneza, mnaweka mawe, inakuwa side ya mawe na cork. Sasa mnaweka side ya cork kando na mawe kando. Sasa Eh, floater hizo floater.
So cork ni floater. Mawe ni Sinkers.
Eh.
Oh, okay.
Sasa mnapanga hiyo neti, mnahesabiana hii neti mnalipisha pesa ngapi. Although bado tulikuwa wadogo, tulikuwa tunaharasiwa bado. Kuna wakati hata tulikuwa tunaenda tunapanga hizo neti, tulikuwa tupewa 200. Nastukia mtu amekwambia endeni mkule pale lunch. Endeni mkule pale lunch, nyinyi hamna majukumu mingi.
Hamna Majukumu.
Eh, ona tukang'ang'ana. Hii Naivasha life ni kung'ang'ana, ni ung'ang'ane juu ukikufa roho Utaona shida. Sasa kuna wakati mwingine sasa ili tulikuwa tunanunuliwa lunch na mwenye anapatia pesa sasa, mwenye amesimamilia hiyo kazi, yeye anaenda kukunywa.
Kai.
Yeye anaenda, nyinyi mkisha kula hapo, nyinyi mnaenda nyumbani. Sasa ilifikia mahali tukakuta huyo boss, tukamuuliza, "Hii pesa yetu ilienda wapi?" Akatuambia, "Si nilipatia ule jamaa pesa. Kweli kulienda aje?" Tukamuuliza, "Sisi tulinunulia lunch pale tukakula, si tukaenda hivyo."
So mkitengeneza neti mlikuwa na mtu mmoja mkubwa kuwashinda?
Kuna sasa Manager sasa mwenye sasa
Anapewa pesa.
Ana manage hiyo kazi, ni kaa trustee. Anaambia hiyo kazi ikiharibika, yeye ndiye Ataulizwa.
Ataulizwa.
Sasa yeye alikuwa sasa unajua sasa yeye ndiyo manager na yeye ndiye wanaelewana na hao watu yeye ndiye anaelewana na huyo boss. Sasa alikuwa anaenda anamwambia, "Tushamaliza kazi, nipatie pesa niende nilipe watu wangu wa mkono." Sasa kumbe akipatia pesa, yeye anaenda analipa ile lunch, yeye Anaenda kijiji.
Anaenda.
Sasa na wakati mwingine sasa mtafanya aje? Mwezi enda kumtafuta huko kijiji. Mko wadogo, ni wakati mmeanza life. Eh? Unaona bado hujapata experience, hujajua unaweza nyang'anywa, unaweza fanyiwa nini, kitu kama hiyo. Tukang'ang'ana, tukang'ang'ana, tukang'ang'ana hadi sasa wakati sasa nikakuja nikajua hiyo kazi vizuri, kutengeneza neti, nini nini. Wakati mwingine hata tulikuwa tunatoka kutengeneza hizo neti, tunaenda pale tunachinja hizo masamaki, tunalipwa. Tulikuwa tunalipwa samaki moja, tulikuwa tunalipwa 5 bob.
Kuchinja.
Eh, kuchinja.
So hiyo ni kuigut na kuitoa.
Kuikata, kuitoa matumbo na kuikatakata na hivi huku hivi hivi na kuiosha na kuzianika. Sasa ulikuwa unahesabia samaki moja 5 bob, samaki moja 5 bob. Sasa mlikuwa mnafanya hesabu hivyo hivyo. Nikaona maisha ya lake imeanza kukua mzuri. Sikosi kakitu. Naenda nikipata kakitu, my mom kama ameenda huko mlima, ameenda hivyo amekosa job juu wakati wa kiangazi huko hivyo wakulimagwi, wakati jua imewaka. Sasa amekosa, amekaa tu hivyo, naenda na mhelp. Anaweza kupikia watoto wengine wako hapo hivi nyuma yangu.
Wewe ni your first born?
Ah, mi ni second born.
Second born. First born ni dem.
First born ni dem.
Ah. Mlikuwa mmezaliwa wangapi?
Kwetu tuko watatu.
Oh, nice.
Sasa alikuwa anang'ang'ana kuninia kengine kadogo. Tukang'ang'ana, tukang'ang'ana hivyo. So unaona naenda tu nikigrow tu nikigrow. Sasa wakati nilianza kugrow vizuri hivyo, wakanionyesha sasa kazi ya kuingia sasa huko hivyo ndani kama Eh, ndani ya maji.
Ndani ya maji. Walikufunza kuogelea kwanza ama?
Ah, ah, hawakunifunza kuogelea. Kuogelea sasa tulikuwa tunajifunza tu baada tumetoka kuchambua hizi neti. Kazi kama hakuna, tulikuwa tunachukuana na hawa marafiki zangu tunaenda. Walikuwa baya sana juu walikuwa wananiambia ufanye hivi ndio uweze Na wanionyeshi ati halafu ati nikose kuonesha demonstration.
Kupita.
Ni wananionyesha, "Umeelewa venye tumekuambia, eh?" Wananishikania juu mimi nilikuwa kadogo, wananitupa ndani ya mtaro na wananiambia, "Usirudi hapa, make sure Umepita, hebu fanya vile tumekuonyesha."
Umepita.
Sasa unajua hiyo ni kitu ngumu sana, hujazoea, inabidi umekunywa maji hadi wakati mwingine karibu ukufe. Eh? Ndio sasa ule mkubwa sasa ataingia ndani, eh? Achomoke na wewe, eh? Achomoke na wewe
Akurudisha.
Akurudishe. Sasa tuling'ang'ana ng'ang'ana hivyo, wakati kazi hakuna, walikuwa wananipeleka hapo kwa mtaro ingine ilikuwa hapo.
Oh, kuna mtaro kubwa.
Tulikuwa tunaenda wananifunza kuswim swim hapo hivi.
Okay. So mtaro ndio ina drain lake.
Hizi, so unajua hii lake kuna makampuni za maua kwa hivyo ndani. Sasa hizo wanakuwa wamechimba tu mamitaro na ni deep, deep kabisa, bali hata ukiweza anguka hivyo ni kama ni deep almost kaa foot 10, ni deep.
Ni kama kutoka pale mpaka hapo.
Ah, hapo hata ni padogo. Ni deep mahali wewe mwenyewe unaingia.
Almost karibu 20 feet.
Eh, karibu 20 feet. Juu ukiingia hivyo huwezi rudi. Lakini sasa hao walikuwa madiver juu sasa wakiona ni kama nazama, kuna sasa ule mkubwa wao alikuwa anakuja anaruka hivyo anatoka na anatoka na mimi. Sasa tuliendelea hivyo hivyo hadi nikajua kuswim. Sasa hata wakinirusha nilikuwa naambia, "Ah, nirusheni tena." Napita na anarudi.
Aya.
Unaona?
Eh, shakotero.
Hivyo hivyo nishajua. Sasa tukichambua hizo neti sasa, kuna wakati sasa kuna crew wanajitaa crew, watu wenye wanaingia ndani ya maji. Sasa wakati mmoja huyo boss alikuja, kumbe crew wake mmoja alikuwa amekunywa Amelewa, haezani kuingia kwa maji.
Amelewa.
Aniuza, "Oya, ni aje? Poa, utaka kura hizi za haraka haraka tuende tuangushe neti hapo hivi alafu turudi?" Tukaenda, nikamwambia sawa, tuende.
Kuangusha neti ni how much?
Kuangusha neti walikuwa wanalipisha mia, walikuwa mtu alikuwa unalipwa 200. Sasa asubuhi kuamkia kuzitoanisha ndio sasa ulikuwa unalipwa na kulingana na samaki yenye mmepata.
Oh, okay.
Kama mmepata samaki gunia moja ya 90, ulikuwa unapewa 15 1500, 1500, ngiri moja na mia tano. Nikaona hii hiyo kazi imekuwa mzuri, Imekuwa mzuri.
Imekuwa mzuri.
Sasa wakati mmoja tukiingia hivyo, tulikuwa tulizoea hivyo, huyu jamaa akilala mi nachangamka, naingia, narudi. Juu yenyewe ukiangalia mashida yenye iko nyumbani inabidi umejituma. Hata kama wakati mko huko ndani rafu ilikuwa inakuja, mnapigwa na hiyo mawimbi. Lakini sasa unabidi tu umejikaza tu, unasema tu, "Hey God, niangalie tu," juu hata wewe unaangalia tu unaona background yangu venye hii, acha tu ning'ang'ane, ni hustle niweze kusaidia familia Familia yangu.
Familia yangu.
Tukang'ang'ana ng'ang'ana, tukang'ang'ana, ilikuwa wakati wa fisheries. Tukang'ang'ana, tukang'ang'ana, tukang'ang'ana hadi sasa wakati sasa Coast Guard walikuja. Coast Guard kukuja, sasa hapo sasa ndio sasa mambo iliharibika kabisa. Mambo ikaharibika kabisa. Tulikuwa tunaingia kazi, wakaanza sasa kutuhanda, lazima ukuwe na license captain, lazima coxswain, lazima ukuwe na license ya ucoxswain, nini nini, juu Huyu captain mwenye anaendesha machine.
Coxswain sasa ni mwenye anaachilia neti.
Eh, juu nilikuwa nimeendelea hiyo kazi, nilikuwa nimeshapata experience, nilikuwa hadi napatia hiyo machine, naenda kazi, navua, naletea mwenyewe samaki. Tukaendelea hivyo hivyo sasa hadi wakati sasa tulihandle sana nini kuenda kunini, wakati tulihandle sana kuenda kufanya hiyo kazi, ikabidi sasa tumeingia hii side nyingine sasa ya kuenda kuvua Na kuvua usiku ni illegal.
Usiku. Oh.
Ni illegal.
Kuingia kwa maji usiku ni illegal.
Ni illegal. Lakini sasa juu unajua hii maisha ya Naivasha lazima ulipe nyumba, we mwenyewe lazima ukule, ukunywe, upate mavazi na vitu zingine. Sasa ilikuwa inabidi tumeingia sasa hiyo kazi ya usiku ilikuwa inaitwa korosho. Sasa hiyo kazi nayo ikakuja ikakuwa ngumu zaidi. Juu sasa ulikuwa unasikia Coast Guard wameingia, wameua watu vijana kama wawili.
Kai.
Walikuwa unaingia hivyo, mkipatana nao, unajua wakikuja tu hivyo hivyo, kulingana na ile statement walikuwa wamepewa. Alikuwa ameambia watu wenye wanavua hapa Naivasha ni mapirate.
Oh.
They are pirate, they have gun, they have tools. Sasa unaona sifa yenye walikuwa wamepatiwa.
Yaani mlikuwa mpaka mko na bunduki juu ya fish.
Hatukuwa na bunduki.
Oh.
Ni kulingana na ile sasa yenye walikuwa wameambiwa. Sasa walikuwa wanaambiwa tu ukipata tu huyo mtu huko akatae kusimama, shoot her, kill her. Waliua vijana wa kadhaa hapo hivyo, mabeste zangu. Juu hata kuna wakati tulikuwa tumekimbizwa, beste yangu alipiga risasi hapo hivyo, alikuwa coxswain, alikuwa captain.
Akiwa ndani ya maji?
Eh.
Ama alikuwa like ni anaendesha boat?
Ndiye alikuwa Anaendesha.
Akashutiwa mkiwa naye?
Ah, ilishutiago risasi ikapigaga engine. Ilipigaga engine ikaua block zote yote, ikaua hiyo housing yote. Ku nini nini hapo hivyo wakatushikanga, katupelekaga hapo hivyo nje. Kufika sasa hapo nje, ai, mi nikaona ati tumefikishwa hapa hivi nje na ni gari inaitwa. Ai, mi nikaruka ndani ya maji na nikahepaga.
Kuingia ndani ya maji ukaswim?
Eh, nikaswim hapo hivyo, nikaingia kwa kichaka nilikuwa nishajua kuswim, nikahepa. Sasa wengine waliachwa hapo hivyo, au ndio sasa walishika.
Walishikangwa.
Eh, nikaona hii hapa hivi kazi imekuwa noma. Na unaona watu tu wanashutiwa nini nini. Eh, maybe next ni mi. Ni kwanza nikapost, nikaachaga hiyo job. Nikarudi huku kijiji. Nikaanza kuenda mjengo. Nini nini, vibarua ikipatikana yenye inapatikana, mi naenda Nikaenda huku kampuni hizi za maua. Kuna watu walikuwa na ajiri makashio. Naenda unafanya kazi kwa wiki unalipwa. Kwa wiki unalipwa. Tukafanya fanya kazi tukasimamishago. Kusimamisho mi nikakaa huku hivi ni shida nini, nyumba yangu imefungwa nini nini. Beste yangu tukapatana na yeye akaniuliza, "Ni aje poa, nini unafanyanga siku hizi?" Nikamwambia mimi maisha hata ilinikalia mi hakuna kitu inafanya, tulikuwa tunategana huku. Kaniambia sasa wewe kuliko ukae hapa si tuende Nakuru. Nakuru saizi watu wanafanya kazi vizuri, tuende huko tufanye Tufanye wira huko hivyo Nakuru.
Tufanye wira. Nakuru watu wasumbuliwi.
Akaniambia Nakuru kuko sawa sana, hata tunalipa Tunalipa raini.
license.
Kuna ile nini wanalipanga ile ya kuhongana. Ile ya kuhonga au maaskari ndio watusaidie tu nini. Akasema, akanidanganyaga. Akaniambia Twende.
Twende.
Hata ni yeye atanilipia fare nini nini kwa kukaa. Tukaendaga na yeye Nakuru. Kuenda Nakuru tukafanya kazi almost like 2 weeks. Kumbe aniambii kumeharibika.
Aya.
Tushaweka neti huko ndani.
Neti.
Juu tulikuwa tunaenda tunavua. Tukishatokea kuna mandugu huko hivyo, mavijana wenye wanadunga dunga na mavisu huko hivyo. Tunawahonga, tunawapea kitu yao ndio vitu zetu zikuwe safe na kwenye tunakaa kukuwe safe. Juu usipofanya hivyo hiyo mzigo huwezi toka nayo huko Nakuru.
Aya.
Kuna mavijana huko hivyo wanakuwa sasa au ni kudeal sasa na wageni wenye wamekuja. Lazima uwachote. Ukiingia lazima unapea mkubwa wao kitu ama unampea samaki ndiye aweze kunini Ndiye aweze kuuza.
kuuza.
Na wewe anakuwekea ni kama ulinzi. Wewe huwezi kuuzwa na mtu yoyote na mzigo yako haiwezi kuuzwa. Sasa sisi tulikuwa tunaingia kazi, anatutuma kazi. Juu alikuwa anajua mimi najua hiyo kazi vizuri sana. Sisi tulikuwa tunaingia kazi, yeye sasa ako huku Naivasha, mzigo inatumwa, anauza, anatutumia pesa zetu.
Okay.
Anauza, anatutumia pesa zetu. Sasa tuliendelea hivyo hivyo, hivyo hivyo na yeye tu. Tunamtumia nini nini. Sasa yeye ndiye alikuwa anatupea information, anatuambia aje leo muingie masaa ya fulani, leo msiingie, hivyo hivyo. Sasa siku moja juu tulikuwa tumekaa almost wiki moja hatujaingia. Akatuambia leo kunaweza kuwa Nyingieni ndawa confirmia.
kuzuri.
Tukaingia ndani. Kuingia ndani, kumbe yeye ashashikwa na tamaa. Unajua alikuwa amezoea kupata pesa mingi mingi. Anatudanganya kuko sawa na kuyuko sawa. Kuyuko sawa. Si tukaingia hadi ndani huko hivyo Nakuru tulikuwa tunatumia tumitungi huko, hakuna boat. Ni park iko huko hivyo ndani, huko hivyo ndani ni kichaka.
Iko ndani ya
Hasa maji iko katikati ya kichaka. Huko hivyo hizo bush unaweza patana na buffalo, unaweza patana na simba, nini nini, wanyama hatari hatari huko hivyo wako.
Simba.
Eh.
Unapiga tu hivyo raundi nao unapatana nayo tu mko raundi nayo.
Hipo ziko hapo nini nini. Lakini unajua mambo zingine huwezi shinda ati ukifikiria ati inaweza kudhuru nini nini. Huko hata kitu
Ulishaipatana na simba na ukaiassume?
Simba nilionaga mchana. Wakati tumesha, unajua sasa mchana tulikuwa tunakaa hapo kwa fence. Juu tulikuwa tunakaa karibu na park. Sasa ilikuwa hapo hivyo kwa mlima. Hapo ndio sasa tulikuwa tunaziona simba nini nini. Wakati mwingine tena ilikuwa inakuja inakimbiza mazebra hapo na mabuffalo. Simba zilikuwa hata usiku, hata ukiwa uko ndani ya kichaka ulikuwa unasikia tu zikiguruma.
Haya.
Zilikuwa tu zinaguruma tu, unasikia tu ile vibration yake inatoa vibration nyingine mbaya sana.
sauti
Sasa
Mpaka unaingia na uoga.
Sasa huwezi fikiria mambo kama hizo. Wewe akili yako tu iko Akili yako iko niende nivue nitoke, niende nivue nitoke, nipate kenye ndapata.
Kwa uradi.
Unaona?
So vibuyu mnatumia aje vibuyu?
Mitungi.
Mitungi hii mtungi hii ya 20 liters ama ile ya box?
Hizi za 20 liters Za round.
za round.
Ulikuwa unashikanisha mitungi nane, nne nne, unaona? Nne nne, unaona? Sasa zinakuja mbili mbili mbili, inakuja tu nikaa kaboti hivyo. Sasa wewe utakalia hapo katikati uende tu ukipiga piga hivi maji tu hivi tu.
Aya.
Sasa Hata huwezi kuwa ati na uoga ati sijui utapatana na hippo nini nini. Akili yako tu iko tu pale tu, we uende uvue upate kenye unapata kunini. By the way, hata ukipiga hesabu ya background kwenye huko na ile maisha yenye ilikuwa imekukalia hadi umefungiwa nyumba nini nini, unajipea tu nguvu, unasema aje?
Maisha yako ni ngumu kuliko risk.
Unasema aje? Rafiki yangu si ameingia na fulani si ameingia na anaingia na anatoka. Kweli mimi ni nini sina, siwezi ingia hata mimi nitoke na hiyo kitu.
Huko do ilikuwa mingi.
Huko do ilikuwa mingi. Huko do huku unakosa.
Tuseme for example, day one venye mliingia sasa kufish, mlitoa gunia ngapi?
Sasa unajua sasa nyinyi ni wafanyikazi, mnalipwa na gunia. Faida kubwa ni mwenye kazi.
si yako, Kai.
Juu atakwambia yeye analipa laini, ananunua net, na anakununulia hizo vibuyu na anakutengenezea mwiko. Sasa unaona hata sasa yeye alikuwa anakuhesabia na gunia. Gunia za huko sasa yeye alikuwa na, si kama za huku. Gunia huko alikuwa anakupea kaa thao moja hivyo. Gunia moja. Gunia moja. Anakufanyia hesabu. Sasa unajua kulingana na hesabu zake analipa transport nini nini. Anakuambia hii ndio imebaki. Hata kuna sometimes unaenda hivyo umerisk nini nini, anakuja anakuambia ati hata we umeona pesa nimegawa hakuna. Enyewe ukilinganisha na venye amekuambia utabidi tu umekubali juu hutaki mkosane na unataka kesho akupee job.
Ni yako na form.
Unavumilia tu. Sasa tulivumilia hivyo hivyo tu, tukang'ang'ana tukang'ang'ana hadi wakati sasa alitutumaa kazi sasa ile ya kubahatisha.
sasa hiyo ya mwisho sasa
Hiyo tulikuwa tunaita betting. Ni kama ana bet na wewe. Unaona?
Alikuwa amekuwekelea
wewe anakuwekelea ka bet. Wewe sasa akatuambia aje, nyinyi ingieni kukosa. Kuko sawa. Kuna wakati hata tulikuwa tukiingia huko ndani mnakimbizwa, mnatupanisha hizo masamaki. Maaskari huko ni wabaya. Walikuwa wanakimbiza mtu, unasikia tu fulani alishikwa, akachapwa, akakunyisha hiyo maji ya sewage nini nini. Na akapelekwa ndani. Sasa si wakati tuliingia hivyo ndani, mimi nilikuwa nasikia tu story tu na watu. Tuliingia huko ndani. Venye tu tumetolea samaki tukasikia boat ndo hiyo. Na ni usiku. Wewe uko na mtungi. Una imagine wewe uko na mtungi, yako na boat iko na machine, iko na engine. Utaweza kutoroka aje?
Hawezi.
Wenzangu nao walikuwaga nje, nje kabisa. Sasa hao waliweza Mimi sasa wakati niliona hiyo boat mimi najua kuogelea.
kupenya.
Nikaacha kamtungi kangu nikaogelea.
Kuogelea.
Lakini sasa ile kupiga maji wakanisikiaga. Wakanikimbizaga, wakakuja wakanishikaga. Kunishika wakaanza kuniambia aje, kijana, wewe ulikuwa unataka Kujiua.
kujiua.
Na sasa juu una maisha, una haja na maisha yako, wacha tutakufunza venye watu kama nyinyi wanataka.
Wanatakanga.
Wanatakanga. Nikafikisha nje ya maji sasa hapo hivyo ndio sasa kabla tungojee ningojee gari sasa ya kunibeba inipeleke sasa police station. Kufika hapo wakaanza kuongea. Kaanza kuongea wakasema, hey, huyu kijana ametuchokesha sana kumunini kumtafuta ndani ya maji nini nini. Kumbe wananipangia venye watanipiga. Walinipigaga sasa hapo hivyo mateke nini nini mafimbo kunieka hapo hivyo chini. Samaki nilikuwa nazo hapo hivyo wakaanza wakanikulisha, wakaanza kuniambia nikule. Wakaniinamisha hapo wakaniambia nikunywe hadi hiyo maji yenye iko huko hivyo. Na unajua hiyo ni sewage, hiyo si ati ni lake ya nini, juu hata hiyo maji inakuwa na chumvi mingi sana, ni sewage. Sasa wakanikunyishia hiyo maji na wananiambia nikunywe ama waniue na wanipee wanyama, wanipee hapo hivyo wanyama mimi nikule, nikuliwe Nisaulike.
Kai. Na washaiua mtu wakampea kwa wanyama?
Wameua wengi sana huko.
Kai.
Sijui kama last year. Last year ulisikia kijana alikuwa anaitwa Brian. Brian. Brian hata wa leo hii mwili yake haijaipatikana.
Alipewa kwa wanyama?
Alipigwa tu, kitu yenye ilipatikana huko tu ni viatu, ni kiatu tu. Ni kiatu peke yake. Mwili yake haijaipatikana hadi wa leo hii. Kutoka 2024. Juu hata kama unaweza kumbuka kuna maandamano ilikuwa ina nini huko hivyo.
Hiyo mwaka iliisha. Kuna maandamano ilikuwa, watu walikuwa wanasema hata kama walimuua wapeane mwili.
Wapeane mwili.
Wapeane mwili. Wao watu sijui kaa ni vile yani kukaanisha na hao wanyama ni wanakaa tu yani ni kama wanyama, hawana haja na maisha ya Eh, ni KWS.
Kwani ni KWS ina guardingi huko? KWS ananga mchezo.
Sasa mimi walinipiga na
KWS wanakuwa na rule moja. Ati msitu ni ya wanyama ama askari. Wewe ukiwa hapo watatu, wewe ni mwizi ama wewe ni umekuja kupoach. So wanakuwa na rule moja, either wakushike wakupeleke huko mbele ubahatike, ama wakuue.
Lakini hawana haki ya kuua. Ili tu wakushike wakupeleke ndani userve tu, hata kama tuseme tu wewe tu uende tu ujiongee, hata kama utapigwa hiyo fine ama tu userve. Sasa imagine umeuliwa, si umeisha hivyo tu, umepotelea tu hivyo.
Sasa hiyo ndio inakuwa rule yao.
Hiyo ni kilio.
Kichaka wanasemanga ni yao ama wanyama. Mtu wa tatu ni either mtu anakuja kuua wanyama. So huyo mtu anakuja kuua wanyama anakuwa na bunduki. So wewe mtu ako na bunduki unaweza enda kumshika na wewe uko na yako? Si atakuua kwanza.
Hawezi. Lakini juu walichunguza na wakaona watu wendai kuua wanyama, wanaenda tu kufish. Saizi hawana hiyo maneno mingi ati ya kushinda wakikupiga, lakini hapo zamani walikuwa wanapiga watu vibaya sana. Juu mtu walikuwa wanapatikana huko tu ni gunia, ni magunia. Sasa wanajijazia gunia ni ya kuweka nini, wanyama, hizo Swara nini nini.
wanyama, nyama.
Sasa mi wakati walinipiga wakanikunyisha hizo sewage nini nini, mi kufika pale hivi police station au maaskari walinikataa wakasema hawezi chukua mtu kama huyo.
Juu venye unakaa.
Juu ya venye nakaa na ile kupigwa yenye nimepigwa, nimefura huku uso. Juu walikuwa wananikanyangililia hivi chini, manguo zangu wamerarua nini nini, yani venye hata nilikuwa nakaa matope nimejazwa huku, juu walikuwa wananishika wananiekanisha hivi ndani ya matope, hizo masewage ziko hapo kando kando, wananieka hapo hivyo ndani, wananiambia ogelea, ogelea kama samaki. Yani mateso yenye hao watu walikuwa
Wanakwambia uogelee kwa matope.
Eh,
Kai, kwani monorization.
Mateso yenye walinipea hao watu ni mingi sana.
Kai. Sasa penye walikuwa wamekwambia uogelee ni pale penye maji inakujanga inafika alafu inarudi.
Mali maji inafika mwisho. Maji sasa ilikuwa imepungua pungua, sasa ilikuwa imebaki ni Ni Kimatope matope matope, juu kitu yenye unaweza ingia hapo hivyo hata unaweza kwama juu unajua ni kama ilikuwa shimo, maji ikaisha, alafu sasa ikikabaki Kiujiuji hivyo.
Clay. Kimchanga, kimatope mingi. Kiudongo.
Sasa walikuwa wananiambia niogelee huko, unaona.
Sasa alafu wakakupeleka police station.
Wakarudi sasa.
Hata hawakuambia uoge.
Hawakuniambia nioge. Sasa kufika pale juu tulipata mada
Sasa unakaa sijui aje whitish hivyo.
Hata ungenijua hiyo wakati au ungesema hata ni mtu.
Kai.
Juu bahati mzuri nilipata madam hapo, akasema huyo mtu hatuwezi mchukua akiwa hivyo, mpelekeni hospitali atengenezwe, alafu baadaye mtamrudi mlete hapa. Mi sikuwahi shikwa tena, hiyo ndio ilikuwa wakati wangu wa kwanza kushikwa. Sasa wakati nilienda hospitali nikarudi, wakaniandikia hapo hivyo, wakaniandikia makosa yangu nini nini. Next day nikashindaga huko, tukakaa huko, unajua bado huko hivyo ndani bado kuna kuwa na mateso nini nini. Juu nakumbuka hata kuna wakati tulilala huko hivyo cell kaa tumesimama.
Kwa nini?
Kuna jamaa tukiwa hapo hivyo cell alivuta, alikuwa mkubwa, nikaa alikuwa mkubwa hapo hivyo cell, hapo hivyo sasa cell za police station, alivuta bangi.
Kwa cell.
Eh, sasa askari pale hivi amesikia hiyo harufu.
Bangi ilitoka wapi na kila mtu anachanga vitu zake huko mbele?
Sasa unajua sasa mambo yenye inakuwa huko huwezi elewa. Huwezi elewa juu hata mi nilipata tu watu tu wanavuta bangi huko, sigara, wanafanya hadi ile nini yao ya kuweka kwa mapua.
Na tukiingia pale ulikuwa umeambiwa uache pesa, simu, nini, mshipi, Na unaporwa.
kila kitu yako.
Unaporwa nini kila kitu. Sasa venye huyo jamaa alivuta bangi venye tu unajua ile mlango inalia na nguvu sana ya kuja hivi. Wakati tu alisikia mlango ina nini hivyo, alikuja hadi hapo. Alikuja askari, sasa venye alisikia askari anaingia, alichukua hiyo bangi yake, akainini haraka haraka na akaificha kwenye wanafichaga. Sasa askari akakuja akasema, nani amevuta bangi? Tukanyamaza. Unajua sasa huwezi ongea. Nani huyu amevuta bangi? Huwezi ongea.
Tena hapo ukiongea noma.
Tena Ukiongea utajua kwenye utalala. Eh? Kauliza nani huyu amevuta bangi? Ah, si tukanyamaza tu hivyo tu, tumenyamaza tu hivyo tu. Akarudi akaingia hapo hivi, akaenda akakuja na ndoo na maji.
Afisa.
Eh. Akasema mimi sitawachapa juu mnajua mtaenda kunistaki huko kotini, lakini nitawafanyia kitendo yenyewe kila mtu ataregret.
Ata regret.
Ataregret. Kamwaga ndoo moja ya maji. Kasema muongei. Kendea sasa ndoo. Akasema na nyinyi mnalala leo, hakuna boy analala, mnalala kama mmesimama. Alimwagaga maji na kuambia huko hivyo ndani maji ikajaaga hivi. Sasa muwezi lala. Kumekuwa kubaridi.
Sasa like maji imefika mpaka hapa.
Eh, kumekuwa kubaridi. Alafu hapa hivi kulikuwa na nini? Kulikuwa na kinini hapo hivi kwa mlango. So hiyo maji iwezi toka. Sasa maji ililala huko hivyo ndani. Tulilala huko hivyo sasa kaa tumesimama hapo.
Kai.
Sasa unadhani sasa miguu mtu alikuwa anatetemeka aje?
Ndio baridi.
Eh. Na mwezi sema juu sasa mkisema ati sijui ni fulani amevuta bangi, ndio ataadhibiwa. Sasa wewe na wewe mwenye umesema.
So ni nyinyi wote mnakufa na ngori yake.
Na ni kibazenga tu hivyo hivyo, huwezi ongea, Mtu kimejaza hivi vizuri.
Kinaweza kupiga.
Sasa ukijiangalia uone ai huyu, unajua utajiuliza aje, mbona huyu ongei, mbona ule ongei, mbona ule ongei? Wewe utasema aje?
Wewe utaongea useme nini?
Sasa ilibidi tu
Na wenye hawaongei pia hao ni wakubwa.
Eh, na ni wakubwa tu.
Wanamkaribia.
Ai, ilibidi saa tumesema tumefanya aje, aje tu survive tu venye kuko, si hata nyinyi mko, tutakaa tu hivyo tu tupige story kaa tumesimama.
So hiyo siku ilikuwa aje?
Hiyo siku tu ni mastori tu. Unajua sasa tuko watu wengi, tuko watu wengi, kila mtu sasa hapo ni ile sasa kupeleka masaa, ngoli yako ni gani, nini nini. Sasa ni kuanza kuchambua makesi, wewe utaenda kuambia unaona nini nini. Sasa hapo hivyo ndio nilichanuliago, nikaambiago makosa ya samaki ufai kukataa, juu hata ukikataa utaenda remand uteseke, na baadaye tu Utafungwa.
Utafungwa.
So ngoli ya samaki si kitu ati unafaa uende Ukatae.
Ukatae. Tanda tuitikie tu.
Eh, wakaniambia hata wenye hata wako huko mtu anafungwa miezi 3 anaachiliwa, miezi 3 anaachiliwa. Sasa unaona sasa mi nilichanuliao hapo hivyo tukichambua chambua hizo makesi hivyo.
Ulikuwa
Sasa asubuhi kufika sasa, si unajua sasa wanakuja na register nini, watu wenye wanaenda kotini, wakatuitanga. Kutuita wakatuambia tuende sasa kotini. Bahati mbaya nikapeleka huko court 5.
Hiyo ni bahati mbaya.
Eh, Juu hizi koti zingine majaji walikuwa wanaelewa hiyo kesi ya samaki.
Kwa nini?
Sasa huyu nilipata mjaka na alikuwa tu ni wakati ameletwa.
Nilipata mwenye anakula samaki na ameletwa na shida ya kuiba samaki.
Na alikuwa ameambiwa samaki ya huko sijui iko na sumu, sijui nini nini inaua. Alikuwa amepewa yani sifa mbaya kabisa. Sasa mi tu kufika pale kusomewa nini nini, mimi hata si kushinda nililiaga. Ulikuwa tu unaulizwa umekubali ama umekataa. Sijui unaambiwa tarehe, unaambiwa masaa fulani ulishikwa nini nini. Ah, mi nikakubalingi tu. Sasa si unajua ukishakubali sasa ni prosecutor na jaji sasa waongee sasa ni mambo zao. Kukaa kaa nistukie, unajua nilipigwa miaka ngapi? Nistukie nimeambiwa patikana na hatia Mr. Steven nini nini, nikaambiwa nimefungwa miaka ngapi?
Miaka 4.
Miaka 4 ama faini ya elfu mia ngapi?
400.
Ya 4.
Kai.
Eh?
Ulikuwa umeconvinsiwa na ukaamini.
Sasa
Miaka ni miezi ni 3.
Nilikuwa nimeambiwa ni huko ukienda ni miezi 3
Kutoka.
Utoke. Sasa mi kuenda na sasa nao sasa wenye walikuwa nafungwa hizo miezi juu niliwapata huko prison, walikuwa wananiambia mi nilienda court 7, mi nilienda court 6, mi nilienda court 4, mi nilienda court 8. Wote wa court 5. Ulikuwa unasikia mtu amefungwa miaka 5, miaka 4, miaka 2, hivyo hivyo.
We.
Ama faini ya 100,000, 80,000, hivyo hivyo. Sasa 400,000 mtu wangu, na ulikuwa unalipwa 1,000, utapata? Mi tu ni simu nilipigia tu my mom. Nikamwambia mimi nimefungwa miaka 4 na niko Nakuru. Hapo hapo tu nikakataa nini juu ningeendelea kumuongeleshanga angepata pressure ama apate ugonjwa ingine Hivyo tu ndio nilimwambia.
mbaya.
Akaniuliza nini nini, nikamwambia wewe usijali, nikifika huko ndani tutaongea.
Tutaongea.
Tutaongea. Tukaenda huko hivyo Nakuru, mnapelekago nini? Mnapelekango ili quarantine. Mlikuwa mnapelekwa direct quarantine.
Juu ulishikwa 2020?
Ilikuwa 2023. 2023. Nikapeleka, tulikuwa tunapelekwa hapo quarantine. Sasa hapo hivyo quarantine tulikuwa tumekaribiana na segregation hiyo ya mawazimu. Kuna mawazimu walikuwa wanafungwa hapo hivyo ndani.
Prison kuna wazimu?
Kuna prison ya wanda wazimu. Na vilema nini, mtu mwenye ameumia, mtu mwenye yani mwenye ako na mwenye ako na Mwenye ako na kasoro.
Ako tu na kasoro kidogo tu ya mwili. Sio ungepelekwa huko na ulikuwa na injury.
Unajua Sasa hiyo injury nilikuwa nimeambia usijaribu kuenda kusema huko ulipigwa. Juu ukienda kusema huko ulipigwa, hawa watu bado tu watakupi.
Ambao askari wengine.
Sasa na kulingana na vile nilikuwa nimepigwa, sikuwa nataka kurudia vita ingine kama gani?
Kama hiyo.
Kama hiyo. Juu walikuwa wananiambia ujue hao watu ndio wanapeleka watu prison. Kwa hivyo tu ukienda tu useme tu ati wamekupiga, Wakikupeleka prison watakufikisha na hapo kichaka tena Wakupige.
bado ndio utawapata huko. Wakupige.
Unaona?
Na ni wao walikutoa huko wakakupeleka prison, si wao?
Ah, si hao. Sasa hiyo si ni kudanganywa tu ndio sasa pale hivi usiende kuwashtaki kotini.
Usiende kuwashtaki.
Eh.
Kai.
Sasa kufikisha huko hivyo tulikaa wiki moja. Juu tulikuwa tunakaa wiki moja karibu na hao wenda wazimu nini nini. Sasa kufika hapo hivyo sasa segregation sasa ndio sasa tena maisha sasa tena iligeuka. Juu sasa kenye mnaletewa ati mkule ugali na maji.
Maji like maji yenye tunakunywa.
Maji Maji kama venye unaweza chemsha hapa hivi maji. Hiyo ndio tulikuwa tunaletewa. Kaugali kenyewe ulikuwa unaletewa kalikuwa kanatoshana hivi hivi. Na hiyo ugali umeletewa saa 4.
Hiyo ndio lunch.
Hiyo ndio lunch. Ukae saa 4, saa 5, saa 6, saa 7. Saa 7 tena ukule supper. Saa 7 ukule supper. Ukishakula supper hapo saa 7 hadi sasa mkifungiwa hapo hadi kesho saa 2. Ndio sasa tena mtapanga laini tena mwekewe uji.
Kai.
Eh?
Hizo masaa zingine mlikuwa mnadu?
Ni mnafungiwa. Unajua sasa mko quarantine. Sasa mmetenganishwa na wale maprisoner wengine. Sasa hapo hivyo mlikuwa mnawekwa huko. Mnakaa huko hivyo mnapiga story. Juu hakuna sasa mko mnafanya kufanya kazi. Mlikuwa mmechanganyishwa remand na nyinyi wafungwa. Sasa after hiyo wiki moja sasa ndio tulisemekana tupelekwe nini huko hivyo compound, kulikuwa kunaitwa compound huko. Sasa hapo hivyo ndio sasa tulikuwa tunapangishwa laini, tunaambia remand hii side, wafungwa hii side. Sasa hiyo wakati sasa ndio tukipandishwa hivyo sasa ndio tulipeako sasa chakula sasa ya wafungwa. Ndio sasa tukapeleka huko hivyo juu sasa hizo maward remand wakaenda side yao na prisoner side zao. Huko hivyo Nakuru kuna kuwa kumegawanishwa hivi. Si ati Sasa remand walikuwa wanakaa hii side, maprison hii side.
Wafungwa hii side Ingine.
Sasa kitu yenye imewatenganisha tu ni uniform tu peke yake.
Eh.
Eh.
Juu watu wa remand pia wao wanavaa uniform?
Ah, ah. Hao wanavaa sasa nguo za raia. Sasa nyinyi mkifika huko mlikuwa mnapewa kunguru na mnaandikia sasa kila mtu kazi yenye atakuwa anafanya. Sasa sisi watu wa mamiaka, mtu alikuwa anaulizwa unaweza taka kufanya nini ndio at least ukitoka huko utoke na experience ya kitu fulani.
Kitu fulani.
Kitu fulani. Mi nilikuwa napenda sana kuimba. Sasa mi nilisema kama kunaweza kuwa na shule ya music festival wanaweza nipeleka. Kaniambia hapana, huku huwezi fanya music, ni uende industry.
Hakuna Producers.
Eh, ni uende industry. Utaenda industry ujue kenye utakuwa unafanya. Sawa, nikamwambia sasa juu mi huko industry mi sielewi ni nini, niandikieni basi kazi ingine yenye nitakuwa nafaa. Wakaniandikia building, niandikia building kwenda sasa kujenga jenga huko hivyo nini nini. Sasa tu kufika tu huko hivyo ndani venye tu tumepandishwa tu hivyo ndani. Sasa unajua ukishafika huko hivyo ndani unakonza kitu ya kwanza mkishaingia nini kishafungwa inaitwa hiyo lock up, hesabu ya jioni kishafanywa. Sasa nyinyi wageni mnasimamishagwo, mnaambiwa muende choo. Choo inaitwa ile huko hivyo wanaita Cairo. Mnaambiwa endeni Cairo.
Mwende kwa choo.
Eh, nyinyi wote mwenye mlikuja.
Fani. Kai.
Eh? Sasa kuna wale mavijana sasa wale wazee wenye wako huko hivyo wamekaa kaa huko. Sasa wanaenda huko hivyo wanaanza kuwasomea sheria. Eh.
Sheria inasomeangwa kwa choo.
Eh, sasa mnapewa sheria sasa za huko. Mnapewa sheria ya huko. Naambiwa wewe wiki moja uoshe huku. Wewe sijui nini nini. Sasa mi ndio nilikuwa wa mwisho. Nikakosaga nini? Nikakosaga kazi ya kufanya huko. Nikaambia wewe juu umekosa kitu ya kufanya. Juu ulikuwa unasomewa, unaenda kulala, unapewa pahali unaenda unalala. Unasomewa, unapewa mahali unaenda unalala. Sasa mimi juu mimi ndio nilikuwa mwisho, kaniambia juu wewe umekosa kazi ya kufanya, wewe sasa tunakuanzia kazi yako leo hapa. Hii Kairo ni yako. Na ndio uamini ni yako, hebu ioshe na unalala wapi? Unalala hapa choo.
Kai.
Huko hivyo choo zinakuwa kwa hizo manyumba hizo, ikio kiblock ni kiblock kikubwa hivyo. Sasa mattress zinakuwa zimepangwa hivyo kutoka mwanzo hadi mwisho, kutoka mwanzo hadi mwisho hivyo. Sasa mi nikalalaga hapo hivyo, nikaoshanga, nilitafuta duster nini nini, nikakaushanga vizuri na nikaosha.
Na ulipewa mattress bado kwa choo?
Ah, ah.
So ulilala wapi? Hapo chini?
Nilitafuta, nilikuwa na manguo zangu za maji. Unajua kwa hivyo kwa maji hatukuwa tunaenda nini. Nilikuwa na life jacket na jacket. Sasa hiyo ndio nilitandika hapo. Life jacket nikaiweka kaa pillow. Alafu unajua sasa juu ya usingizi huko hivyo juu venye mlikuwa mnalala, yani mlikuwa mnafinyana hivi huku unapata nafasi mzuri ya kulala. Alafu sasa unajua sasa mwanaume ukishajipata kwa situation zingine tu unaonesha tu mind tu.
Inabidi tu uishi.
Unaonesha tu mind yako tu, hapa ni hapa tu, tufanyaje?
Tu cope.
Tudoze tu. Sasa mimi nikadozingi hapo. Hii siku ingine ndio sasa tulipelekao sasa hapo hivyo kuandikia sasa makazi yenye kila mtu atakuwa anafanya.
Aya.
Sasa mi kujaribu kuenda kunini huko hivyo ndani kuambia mimi hata kama nimefungwa miaka 4, mi niko na shida ya mwili, Niko na shida ya mwili.
Mwili.
Juu hii mwili yangu ilipeago kitu ijaizoe Ijazoea juu kukunyisha ile kitu ya ile maji ya sewage na kukulisha hiyo samaki, hiyo ni kitu mbaya sana ikiweza ingia kwa mwili yako.
Hizo.
Juu hizo germs ni nini. Sasa mi nilikuwa naambia tumbo yangu nasikia Nasikia uchungu.
Chungu.
Sasa hizo hospitali za prison ulikuwa tu unaambiwa, ulikuwa unaingia unapewa dawa za za kutulia tu, kutuliza tu hiyo uchungu.
Za
Sasa mi nilikuwa tu nikienda tu hivyo hivyo tu nisikie tu mwili yangu iko na uchungu, naenda pale Na nini hiyo nini yake.
Kunywa hizo Panadol.
Eh, si ati ni kitu ati ya kukumalizia hiyo shida, hapana. Sasa venye tulisukumana huko hivyo, tukakaa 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 huko, nilikaa huko hivyo tu na mashida, mara mwili inanikimbiza, mara naendesha nini nini, juu mwili yangu iko imezoea ku nini vitu kama hizo, kukula vitu kama hiyo, kukunywa kitu kama hiyo maji iko imezoea, kukula ugali haijaiva iko imezoea. Sasa mi nilikaa huko tu na mashida nini nini, nikiomba tu Mungu tu, Mungu, hii kadi venye imeandikwa hii ni maandishi tu. Nilikuwa tu najipea hope, naambia Mungu, hii maandishi imeandikwa, hii si maandishi yako, hii ni ya binadamu. So mi God nangojea maandishi ya Maandishi yako.
yako.
Si kumaanisha juu umefungwa miaka 4 ati Nitaserve hiyo miaka yote.
Ndaishi hapa yote.
Pana, mi tu niko na hope Mungu wangu utanitoa.
Utanitoa.
Utanitoa. Juu every morning nilikuwa tu naamka, naomba Mungu, naambia Mungu, asubuhi imefika. Ulikuwa tu unajua, si unajua tu uko prison kila siku kuna wenye wanatoka na kuna wenye wanaingia. Sasa mi nilikuwa na hope.
Daily kuna mtu anatoka na kuna mtu anaingia.
Daily. Daily kuna wenye wamemaliza kifungo na kuna wenye wanaingia.
Oh, wow.
Sasa nilikuwa naombea tu Mungu tu, Mungu tu nisaidie tu, sikupenda kwangu kukaa mahali kama hapa, mahali tu nateseka nini nini. Na juu Mungu najua tu uko na purpose mzuri na maisha yangu, nisaidie tu niweze kutoka wapi?
Kutoka hapa.
Kutoka hapa hivi. Nilikuwa kila morning nilikuwa naomba. Morning naomba, jioni kabla sijalala naomba, na si ati sikuwa naomba, nilikuwa naomba ati na uoga, nilikuwa hadi naomba hadi watu wenye walikuwa huko hivyo wote walikuwa wanasikia. Walikuwa wananiambia, "Kijana bana, umeng'ang'ana, lakini ujue hii ni prison." Sisi Walikuwa wananiambia sisi tulikuja hapa, mwingine ananiambia amekaa miaka 9, ananiambia mimi nimeishi kuomba.
Hakosangi watu roho mbaya. Hapo, Ameishi kuambia Mungu hivyo.
Nimeishi kuomba, wewe umekuja jana bro, acha kutupigia makele, utaomba uchoke. Sasa hiyo ndio maneno yenye nilikuwa naambia nilikuwa naambia na hao mavijana vijana, lakini na mimi juu ya ile sasa ile kujiamini, mi sikuwa nakufa roho.
Wala ni
Kila asubuhi lazima niimbe na niombe.
Oh, wow.
Kila asubuhi nilikuwa tu lazima niimbe na niombe.
Na uombe.
Alafu sasa shida ilikuwa inakuja juu unajua hiyo prison ya Nakuru, wengi wenye wamefungwa huko ni Nandi. So ukiomba, juu mi nilikuwa natumia sana sana lugha ya mama, walikuwa na hawaelewi. Sasa wanasema tu ni makelele na wapigia. Usiku tukienda pale hivyo tukiongea nini nini, tukiongea nao, unastukia tu wanaongea tu Kinandi, hiyo lugha za kwao kwao nini nini. Wakati ikifikia December, kuna juu nilikuwa nimeshikwa mwezi wa 8, December kulikuwa na visiting day. Sasa hiyo visiting day sasa watu walikujaga wengi. Una imagine umefungwa prison mgeni, so ujui fulani wala fulani. So ilikuwa ngumu kutafuta rafiki. Kazi huko ilikuwa kutafuta rafiki mwenye mtakuwa mnaongelesha, Mtakuwa mnasaidiana.
Mnaongeleshana.
Mtakuwa mnasaidiana, kaa ni sabuni anakusaidia unafua uniform zako. Juu walikuwa wanakuambia juu huko hivyo kulikuwa na wadudu wengi sana. Kulikuwa na kiroboto, kulikuwa na kunguni na hii nini utu tu vitu twa white white tunaitwa Chawa.
Chawa. Aya.
Sasa walikuwa wanakuambia kuavoid hizo chawa na nini nini, lazima ukuwe msafi. Kuoga ilikuwa ni lazima. Hiyo si ya Kuoga na kufua, kuoga na kufua.
Daily.
Ukikaa kama uko na uchafu, ulikuwa tu unapelekwa tu uko Cairo, ndoo inakuja, kunakuja, kulikuwa na mavinara ama vijana wakubwa wakubwa wenye sasa wanaangalia, wanakusugua, wanakusugua, na ni aibu sana mwanaume kuoshwa. Sasa walikuwa wanakusugua vibaya sana.
So like mtu alikuwa anasuguliwa ile proper.
Ile sasa ya machungu.
Na madharau pia.
Na madharau. Ukipiga makofi, kwa nini unajieka na uchafu kijana? Unataka kutuletea chawa huku? Na unaona sisi hapa hivi tuna avoid hizo makunguni na chawa.
Ulitoka kama umeoshwa? Eh.
Sasa wenzangu, kuna wenzangu nilikuwa naona wakifanyia kitu kama hiyo, juu mimi nilikuwa nakaa karibu hapo hivyo na Cairo. Sasa hiyo Cairo ilikuwa ni kama yangu. Juu nilikuwa naambia kazi yako ni ku make sure hii Cairo ni safi. Hata nani akikuja haribu, siku yenye nitapata na uchafu, wewe ndio tutaangaliana na wewe.
Wewe ndio tutaulizana.
Eh. Sasa ilikuwa ngumu sana ku make friend sasa na watu kama hao. Imagine umepelekwa ground mahali uko mgeni tu, uko umetupwa pap. Watu wenye wako huko si wengi, hakuna wasapere wengi, ni wengi ni Wanandi, juu wengi walikuwa wanatoka huko hivyo nini Molo. Juu ya makesi za defilement nini.
Oh.
Huko hivyo Molo, defilement, robberies. Alafu unajua Nakuru ni kajela, ni jela ndogo. Unaona? Sasa mlikuwa tu mnakuja tu mnasukumia nyinyi wote wapi?
Hapo.
Huko hivyo ndani. Mnakaa, mnakaa. Mkikaa kaa, after mmekaa kaa, ndio sasa transfer zilikuwa zinakuja. Nastukia mtu ametumwa sasa Naivasha, mwingine ametumwa Kericho, hivyo hivyo kulingana na prisons zime release release watu na hazina watu wa kazi. Sasa huko ndio zilikuwa zinakuja zinauma, zinavaa nini?
Wana transfer
wana transferiwa.
Okay.
Sasa mi tulikaa huko. Disemba ikafika, ikakuwa sasa ni wakati wa visiting day. Visiting day sasa nayo sasa ndio ilikuwa na maneno. Juu sasa uko Nakuru. Mtu wenu hakuna mwenye anaweza kuwa available achome fare, ana uwezo ya kutafuta pesa aende hadi Nakuru akuje akuvisit.
Venye uliambianga madha umeshikwa na umepelekwa prison, hakuwahi kuja kutembea?
Sikutaka akuje. Juu na imagine nikimwambia nimefungwa miaka 4 ama 400,000. Sasa kitu yenye tulikuwa tunafanya, mi tu nilikuwa naongea na yeye na simu.
Sasa mama huko unataka kumwambia story. So ulikuwa unampigia unamwambia?
Nilikuwa naona nitampea tu pressure. Juu unajua mzazi wa mama na kijana nakuaga hivi.
Wanakuwa wamevutana mbaya.
Wanakuwa ndani sana. So nilikuwa naona tu nikimwambia tu nimefungwa miaka 4, huyo mzazi hawezi vumilia. Ntampata either alipata ugonjwa, anaweza pata hata stroke. Ustukie mzazi wako wewe ndio umemletea shi. Mi tu nilikuwa tu nampea hope. Namwambia si tuko remand, bado tuna kesi na mahali tumefikisha, anytime tunaweza Tunaweza achiliwa.
Bado tuna Tunaweza achiliwa.
Nilikuwa tu nakaa nikimpea tu hope. Juu hata mi na mi pali nilikuwa tu nakaa tu nikiambia Mungu wangu, nisaidie tu niweze kutoka nikaone mzazi Mzazi wangu.
Mzazi wangu.
So hata hiyo wakati wa visiting day, nilimwambia kama anaweza kuwa na uwezo wa mi aliniambia ataweza kukuja, lakini ata hustle kenye atapata atanifanya aje?
Atakurushia.
Atanirushia nikulania na watu huko hivyo. Hiyo visiting day sijaiona wakati mgumu kama hiyo wakati wa visiting day. Hiyo siku hata sitawahi sahau.
Kwa nini, kwa kulienda aje?
Watu bana, watu walikuwa wanakuja kuonwa. Mwingine unapata ameletewa chapati ndoo mzima imefika hapa. Juu hiyo wakati chakula hadi ilikuwa inakubalishwa
Ilikuwa inalauliwa before imefungwa.
Masoda nini nini.
So mwenye ameletewa ndoo mzima ya chapo anadu nini nazo?
Sasa si anakula na anajiekea zingine, anajifichia, ni za ku zingine mwingine anauza hivyo hivyo. Sasa hiyo wakati mapicha watu bana walicelebrate tu, mi tu nimekaa tu pale hivi tu. Jiangalia tu, nauliza tu Mungu, Kai. Yaani Mungu tu ulinikubali tu nikuje tu niteseke huku. Saizi ningekuwa nafurahia hata mi na familia yangu. Yenyewe najiuliza tu, nilikuwa tu nakaa tu najiuliza maswali hadi na regret hiyo kazi nilikuwa nimekuja kufanya nini Nakuru. Lakini tu narudi najipea hope, nasema aje,
Mambo itajipa. Mungu ako na mimi.
Hapa tu, hapa si mwisho. Maybe hata kesho naweza toka.
Naweza toka.
Naweza toka niende nikafurahie na marafiki zangu na wazazi wangu. Niling'ang'ana tu nikakaa huko hivi, nikakaa kaa huko. Sasa hizo mavitu, sasa hizo vitu zilileta shida mingi sana huko. Juu sasa huko hivyo prison, kitu yenye watu wanakuwa ukifika tu huko tu unasomea, unaambiagwa tamaa, tamaa uachane nazo. Kuna mabeste zangu tulikuwa tu nao huko hivyo, hawakuwa na uwezo. Mwingine juu unajua mi nilikuwa ni mimi sasa nilikuwa Nini mimi nilikuwa sasa mtu wa kuangalia huko hivyo nini hizo makairo na nini. Kuna jamaa waliongea hapo hivyo usiku usiku na mtu mwingine apewe chapo naye usiku akuje choo
Juu ya chapo.
Ashughulikiwe. Sasa utafanya aje na mshakula deal? Mi tu kitu nilikuwa naambiwa, hii story ikifika, tukisikia kesho asubuhi nini nini, tunakuhanga hapa
Wakunyonge.
Na unasaulika. Sasa mi niliambiwa ufanye aje na ujifanye hakuna kitu umeona.
Kai.
Usiku ilifika, huyo jamaa juu alikuwa kinara. Unajua sasa vinara walikuwa wanajengea nini, vitanda zao zilikuwa juu kwa nini juu zilikuwa zimetengenezwa na chuma, zimechomelelewa, kuna ya mtu kuna ya mmoja hapo katikati na juu. Sasa huyo kinara alichomoka huko juu.
Mlikuwa mnalalia vitanda huko?
Eh?
Kwa kulikuwa na vitanda?
Sasa kuna vinara wakubwa huko, sasa mwenye anasimamilia hiyo nyumba na kuna trustee. Vitanda zilikuwa mbili. Hii hiyo kona ilikuwa ya trustee na hii nyingine ilikuwa ya kinara.
Oh.
Eh,
So kuna vitanda mbili.
Za chuma. Nyinyi wengine ni mlale chini kwa floor na mfinyane, hata mkuwe watu 100 mwezi enda pale kwa ya trustee. Labda trustee yeye mwenyewe atake kukuita kwambia aje, kuja ura na ulali bure, ulali bure.
Unalipia?
So
Kulipia aje? Pia utalipia kwenda kupelekwa kwa choo?
Utapelekwa tu hapo choo uambiwe inama na ushughulikiwe, alafu sasa ulale vizuri na ukule hata nyama vizuri ukitaka, lakini na wewe ushughuliki ukue kama mwanamke wake huko. Wewe ndio utakuwa unafua hizo nini hizo nini hizo mashuka, nguo zake. Yeye akihitaji kitu tu yeye ndiye anakuambia. Yaani utakuwa ni kama wewe ni bibi yake. Tuseme tu simple, ukue kama bibi yake.
So huyo kijana mwenye aliolewa, aliolewa juu ya chapati ngapi?
Sasa hiyo wakati alipewa chapo na mchele na soda, lakini walikuwa kuna venye walikuwa wameelewana juu huyo jamaa wakati alitoka hapo alienda tu, unajua sasa alienda tu ni kama ameamka tu kaenda hadi alikuwa anajua pahali yako tu, alienda tu akamuguza hivi, jamaa akaamuka, akamwambia na sign, akaenda hadi hapo hivyo. Juu mimi nilikuwa nalala hapo karibu na hiyo choo. Sasa mimi walikuja juu walikuwa wanajua tu mimi nilikuwa najua mtu wote anaingia choo. Juu mimi nilikuwa naangalia ukiharibu choo na kufanya aje na kuambia uoshe. Ukiharibu na kuambia uoshe. Juu hiyo ndio kazi yenye nilikuwa nimepewa nikishafika huko. Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu kumanage hiyo choo. Sasa tu wenye tu waliingia huko ndani juu nilienda hivyo kuchungulia, akaniambia hii story tukisikia wewe hapa na unasahaulika. Ukiwa umetishio hivyo utasema aje? Eh?
Na kuna mtu mwingine aliuawa huko prison ukiona?
Kuna jamaa aliuliwa lakini alikuwa remand. Remand, alikuwa remand.
Aliuawa mbona?
Aliuliwa tu, unajua tu tulisikia tu story kuna jamaa alikufa nini vita vurugu ilitokeaga huko hivyo, kulikuwa na genge mbili. Kulikuwa na genge ya Masimba na Machita. Sasa walikuwa na kila mtu, kila gang ilikuwa na nini yake Na sign.
Na sign.
Sasa hao Masimba ulikuwa unawekwa hizi drop tears. Mmoja anawekwa sasa Masimba walikuwa wanawekwa hii drop tear ya hapa na sasa wengine wanawekwa hapa hivi. Sasa ilikuwa inalingana, unaweza wekwa tatu ama mbili. Sasa wote watatu walikuwa wanaelewana, ni wa side moja, mbili wanaelewana. Sasa vita wakati ilitokea huko, mmoja aliuliago huko juu, hata asubuhi tulistukia tu ni maiti tu ilikuja ikatoleago.
Kai.
Asha pasi hivyo.
Aliuliwa aje ukisikia?
Ilikuwa side ya hiyo ya remand. Sasa tu ulikuwa tu unasikia tu, Unasikia tu nini moja.
Unapata story different tu.
Hata wanasema tu ati sijui ni kifafa. Although ni vita juu hadi mapolisi walikuwa wamekujaga juu kulipigagwa hadi nduru moja kubwa sana.
Juu kufinya na maaskari?
Si hakupigwa na maaskari, alipigwa na marimandi wenzake. Juu tulistukia tu fulani ward fulani, ward number 4, kuna jamaa alipatikana huko ameku.
Kai.
Sasa mi nilikuwa na Naogopa sana hivyo vile nilitishiwa.
Unaogopa sasa.
So mi singeongea. Jamaa akaingia hapo ndani akashughulikia akarudi akalala. Na jamaa kinara akarudi huko juu ya
Akashughulikiwa akamalizana.
Akalala.
So akitembea alikuwa anatembea mtu normal, akirudi alikuwa anatembea aje?
Hakuwa anaweza kutembea. Hata alikaa sana na huko hapo hivyo Cairo. Alikaa sana juu alirudi almost ikielekea asubuhi. Although hakuwa hata yeye anataka kusema.
Kai.
Yeye hakuwa anataka kusema.
Sasa mkionana na yeye hata mkiwa huko, wewe unajua alishughulikiwa. Alikuwa anakuona anasononeka ama alikuwa tu sawa?
Unajua ukishafika hapo hata maaskari wenyewe wanakuambiaga. Ukichungulia, unaambia ukichungulia mururu ya wenyewe, ukitamani mururu ya wenyewe, na wewe usisikie vibaya kenye utafanyi, lazima utalipia. Na unaambia jela hakuna kitu ya
Ni maaskari.
Kitu ya bure. Wanakuguidingi kila kitu wanakupeaga huko hivyo mkiwa huko mkiwa hapo hivyo nini huko quarantine. Maskari wanakuja wanawapea ma advice nini nini. Na wanakuambia huku umekuja ukiwa mwanaume but unaweza toka ukiwa Mwanamke.
Mwanamke.
Na hadi unasomea unaambiwa we once tu umekubali kuharibia nyuma, ujue kama huku umepata familia we utaipata familia. Maisha yako imezoroteka hii hivyo. So mi nilikuwa naogopa sana hizo vitu za wenyewe huko hivyo ndani. Huko ndani. Tukang'ang'ana huko hivyo ndani, tukang'ang'ana. Mimi nikang'ang'ana, naenda kazi yangu ya building, nakuja nalala. Hivyo hivyo tukang'ang'ana. Venye mwaka iliisha, kukakuja hawa maaskari wanaitwa probation officer. Hao maaskari wa probation officer wanarudingi kotini, wanapewa makaratasi, form, files zenu. Wanaangalia watu wenye wako na makosa ndogo ndogo na ni kama walidhulumiwa na huyo jaji kufungwa. Sasa walikuja wakachukua files za watu wa samaki juu walianza na files za watu wa samaki. Wenye walisoma hizo files za watu wa samaki wakakuja huko hivyo ndani wakatuhoji. Wakatuambia yeye fulani wa fulani nini nini, tukaitwa. Wakatuambia wewe ndio unaitwa fulani wa fulani, wewe ndio uliandikiwa illegal fishing na trespassing, wewe ndio unaitishwa 400,000. Tukawaambia eh. Huko hivyo ndani tulikuwa tushachanuliwa, tulikuwa tumeshaambiwa mkikaakaa muda fulani kuna probation officers wanakuja. Na hiyo ndio sasa nilikuwa naomba Mungu sana, wakikuja Wasiniache.
Wasikuache.
Sasa na tulikuwa tu tumebakisha tu siku kidogo sana tupigwe transfer tupelekwe Kericho.
Aya.
Kericho walikuwa wanahitaji watu wa kuchuna Majani.
Majani.
Kericho walikuwa wanahitaji maprisoner wa kuchuna hizo majani za huko. Wenye tuliitwa tukahojiwa, sasa unapea unaitagwo mnakaa na askari, ni askari huyo probation. Anakuhoji, anakuambia bora tu anakuambia usinidanganye. Wewe tu Niambie Venye kulienda na hadi ukajipata Nikamuelezea, akiandikaga tu, akachukua file akaenda.
Niambie venye kulikuwa. Umefungwa.
Wewe tu nimemaliza tu mwaka huko tukiwa tumekaakaa majina tu sasa tu zilikuwa tu unastukia tu zimekuja zimekuja, unastukia watu kama 100 wameachiliwa.
Aya.
Wameachiliwa, walienda wakasomewa nini, wakaonekana makosa yao yuko mbaya vile, wameachiliwa. Nikasema Mungu, Hii mara ingine tu wakikuja tu waki tu usikubali tu waniache wapi?
Hadi mimi. Waniache hapa.
Waniache hapa. Tukasukumanga tu hivyo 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 hivyo, walikuwa wanakaa kama mwezi moja wanakuja wanatoa watu, wanakaa mwezi moja wanatoa watu. Sasa mi wakati tu nimekaa hivyo tu wakati tu nimekaa tu hivyo tu, tumekunywa uji tu asubuhi, register ikakuja, watu wa Kericho wakasoma wakaenda. Nikaona sijaandikwa hapo, nikajua okay, kuna hope. Maybe next time, maybe labda watu wenye mpango kutolewa niko miongoni mwao. Miongoni mwao. Tukakaa hiyo mwezi moja ikaisha. Mwezi wa pili Au after nimemaliza mwaka, nimesha serve mwaka moja huko hivyo ndani na mashida nini nini. Mwezi ingine wakakuja wakatusomaga jina. Ai, bahati ya Mungu mi ndio nilikuwa nimeanzia hapo hivyo laini ya kwanza. Nilikuwa nakunywa uji, nilipatia rafiki yangu hapo hivi akunywage uji. Ai, mi niliona miujiza na maajabu ingine sikuwa natarajia naweza pata. Umefungwa miaka 4, umekaa tu mwaka moja. Watu wenye walikuwa na nini hapo hivi, walisema, kweli. Wenyewe hata sisi tutazidi Tutazidi kuomba.
Tutazidi kuomba. Na kumtumainia Mungu.
Kama Mungu tu miaka 4. Ai, huko na bahati moja kubwa sana. Miaka 4.
Yes.
Ai, hata tuamini wewe Umetoka.
Umetoka.
Tukienda pale hivyo docs, watu tu walikuwa na hapo hivyo documentary pale unajazi yako nini nini, mali unakuwa umeacha mishipi, kofia, hizi kamba, nguo zako. Hapo hivyo nikiwa hapo hivyo nasainiwa.
So hata ukiingia prison na hoodie iko na kamba unaambiwa utoe.
Hizi zote.
Aya.
Hizi nguo zote prison unaambiwa uweke. Hata kama utatoka miaka 100. Unaambiwa kuna draw na unapewa namba. Hiyo namba sasa inakuwa kwa akili. Juu hupewi ati uende nayo, uweke hapa.
Hata ukuwa like umeongojea ati unatoka hiyo siku?
Ah, ah, sikuwa Sikuwa nimetarajia.
Haukuwa umejipanga?
Juu hata kama jana hivyo, juu tulikuja kuitwa Monday, sana sana tulikuwa tunafua Saturday na Sunday. Nguo zangu already zilikuwa safi, hizo kunguru. Nilikuwa mtu nilikuwa nishafaulu kukuwa na pea mbili ya kubadilisha.
Aya.
Hiyo ingine ilikuwa tu hapo hivyo tu, juu nilikuwa nishajipanga, nilikuwa hadi nisha tafuta kandoo, nilikuwa nimezieka hapo hivyo kwa ndoo. Juu sasa pale hivi ukiwa we ndio una nini Cairo, lazima ukue msafi na ukue na mandoo zako za kuweza kuchota Maji huko, ukioshanga huko.
kuoshanga huko.
So nilikuwa nimeiba ndoo moja sasa ya kuweka tu nguo twangu. Nguo zangu hizo hiyo life jacket nilikuwa nimeiweka kaa pillow. Walikuwa wanastuka sana huko kuona vitu kaa life jacket, juu hata hawajaiona kitu kama hiyo huko hivyo maprisoner wa huko. Walikuwa wananiambia, "Eh, kwani wewe hii ni guard, umevaa guard. Uko na guard. Eh, kwani wewe ni mbaya aje kama hadi uko na guard?" Nikamwambia hapana, hii tu ni ya kunisaidia huko hivyo Baharini nisizame.
Baharini.
Sasa vitu zangu zilikuwa hapo hivyo. Sasa tu wakati tu niliitwa. Imagine nilifurahia hata sikukumbuka kuendea hizo ma life jacket na nini zote. Mi nilistukia tu nimeenda huko tu documentary tu. Sasa mi nachomeka chomeka hivi tu. Nitafunguliwa ile gate aje saa ngapi Nitoke.
Utoke, uende.
Nitoke niende kote.
Kitu kubwa tu we ni uende tu home.
Nitoke, hata wakitaka nitoke na hizo kunguru, hata hizo nguo nilikuwa nimeweka huko sihitaji. Yaani tu akili yangu tu iko aje?
Uende tu home.
Nitoke niende nikashukuru Mungu tu nitoke tu hivyo tu niambie tu Mungu Asante.
Asante.
Sasa tukaenda huko tukiwa documentary, mabeste wenye walikuwa wanakuja kuja wananiambia tumeomba miaka ngapi hatujaitwa. Ninawaambia sasa nyinyi hamukuwa na imani na wakati wenu maybe huku Huku umefika.
Huku umefika.
Wananiambia, "Ih, umefanya kitu yenye haijaifanyika hapa hivi huku hivi ndani. Ati umefungwa miaka 4 na umemaliza kamwaka tu hivyo tu. Si tumeserve miaka 8, miaka 7 na bado hapa hivi tujaitoka." Nikamwambia mi tu kenye naweza wavumilia nao ni niwaambie maandishi yenye imeandikwa hapo kwao kwa karatasi, hiyo ni ya binadamu. Ya Mungu Imeandikwa mahali.
Imeandikwa.
Wakati uliingia hapa Mungu alikuwa anajua na anajua siku yenye So wewe tu believe na ukuwe tu unamuomba na umwambie Mungu, enyewe nilijipata hapa na si kimakosa, ni lini Ni ile tu, yani tu ile tu ili Nilazimu nikafika wapi So venye tu niliingia hapa ile gate tu hivyo tu ndio ndatoka.
Utatoka. Ni ukweli. Nilipatikana bahati mbaya. Hapo.
Wakaniambia, "Eh, wenyewe umetuachia kitu ya maana tu kubelieve, lakini hiyo belief yako iko juu, iko juu sana." Nikawachaga huko Enda nikajazia kwa vitu zangu, nikavaa nguo, nikabadilisha makunguru, nikaziachaga hapo ma life jacket na vitu zingine zote niliachaga huko na majaketi zangu. Niliziachaga huko, nikasema mwingine hata yeye anaweza jisaidia huko hivyo. Juu maybe mtu mwingine hata unashikagwa tu huko kwa ulevi ulevi nini nini. Ukijistukia tu huko huko ndani, maybe hata hukuwa na jacket, ulikuwa tu na shati hivyo. Hii itasaidia watu kama watu kama walimandia wana nguo. Maybe mwingine umepata amekesi huko miaka 10 ana nguo, maybe watu wao walimuachanishia, walimuachiliaga, atajisaidia.
Atajisaidia.
Atajisaidia. So mi wakati tu nilitoka tu hivyo tu nikaona geti imefunguliago hivi. He, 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 he.
Furaha iliyoje!
Nilitoka tu hapo tu kwa gate kufika hapo nje. Juu askari, unajua lazima uzindikishwe na askari hadi kwa ile boundary.
Mpaka kwa ile gate ingine.
Niambia askari tu nipe dakika ngapi?
2.
Nipige magoti hapa hivi, niambie Mungu tu asanti, usikubali nirudi kwa hii gate Tena ati nimefungwa hivyo tu, na akaniambia sawa basi wewe fanya hivyo, mimi sitakuli.
Tena. Sitakuuliza.
Nikakaa hapo hivyo nikapiga magoti nikaambia Mungu asante kwa kunitoa mahali umenitoa. Si mi singeweza na si hata pesa hata ningejitolea aje Ni mkono wako na ni nguvu zako.
Singeweza.
Tukateremkaga hivyo tukapelekaga hadi kwa probation officer. Sasa hapo ndio unaenda unaandikiwa kadi na unapewa mahali utakuwa unafanya kazi juu hiyo ni kifungo ya nje. Unaona imebadilika kutoka kifungo ya ndani, sasa nimefungwa kifungo ya nje. Nikatokaga huku nje nikaambia kwa hii kifungo ya nje utakuwa unaenda masaa mangapi?
2.
Masaa 2. Ukisha enda uripoti masaa 2 ufanye nini? Una nini? Uko sawa.
Oh. So hii kifungo yako bado ni miaka 4 lakini umefungwa.
Sasa hii ilibadilishwa nikafungwa miezi 6 nje.
Probation.
Probation. Hiyo ni maajabu ingine yenye miracle ingine ilifanyika yenye hadi sikuwa natarajia. Nikasema iko Better.
best.
Juu mimi nini hapo juu najua na chief, juu mimi nilikuwa nimeandikisha kwa chief. Ndaenda tu niongee na chief, nimpe shida yangu, nimwambie chief mimi nitakuwa napatikana masaa fulani, hata kama ni jioni after nimeenda hustle, nikatafuta mimi nitakuwa naenda jioni nafanya hiyo kazi yenye atakuwa ananipea, nafanya aje? Nafanya. Sasa mimi kutoka huko sikuanga na fare ya kutoka huko hadi hapa. Nikapitianga hapo hivyo mahali tulikuwa tunafanyiaga job. Nikakuta marafiki zangu tu wako tu hapo hivyo tu. Nikawaambia aje, mimi ndio Nimetoka.
Ndio nimetoka.
Ni mabeste zangu. Kaniambia fanya hivi, leo kuna kazi Tuingie.
Tuingie.
Nikamwambia sawa, singekataa, lakini niko njaa.
Niko njaa.
Niko njaa, nipeni pesa niende Bahati ya Mungu akanipea thao.
Nikule kwanza.
Kaniambia aje, enda ukule uniletee Unaweza rudi?
Change.
Eh? Hata kama ni wewe unaweza rudi, ndio urudi hiyo kazi tena, ushikwe tena. Eh? Eh? Mi niliambia Mungu asanti, nimepata fare.
Kwenda kwetu.
Eh, mi nimerudi nyumbani hivyo. Nikatoka kutoka Nakuru, sasa nikarudigi hapa hivi Naivasha.
Ni mjamaa mgani walikupea kazi?
Ni best yangu tu huko tu huko. Mi nikasema "Hii, hiyo kazi ilikuwa inataka kunimalizia career yangu na maisha yangu, wacha niachane huko, mi nirudi huku Naivasha."
So ukamwanga kama mbaya mbaya.
Eh,
So wewe ulikula fare?
Thao nilikuja nayo hadi huku. Pesa yenye ilikuwa imebaki juu nililipa 300, nilimrudishia 500. Alikaakaa akakuja hadi huku kanitafutaga, nikamrudishia 500 yake, nikamwambia bro, hata wewe ukiweza linganisha na pale nilikuwa situation yenye nilikuwa Na hapo tu ndio palikuwa tu hiyo maji ndio ilikuwa imenipeleka hapo.
Ungeelewa tu.
Hata kama ni wewe umetoka prison, una nguvu ya kufanya hiyo kazi, si ni kwanza urudi kwanza nyumbani, juu mimi nilikuwa nimemiss sana my mom.
Venye uliachiliwa hukumcall?
Nilikuja kutoka huko hadi huko
Bila yeye kujua.
Kumtafuta. Sasa nilikuwa sasa na ile sasa ile furaha ya kumsurprise.
Kumsurprise.
Kumsurprise. Sasa mi wakati tu nilifikaga tu huko, Nikapata my mom alikuwa ameenda kibarua. Nikakaa hapo kumngojea. Wakati tu alitokeaga tu hivyo kibarua kupatana na mimi. Ai, my mom alifurahianga. Alifurahia sana. Alifurahianga sana. Sana. Hadi akalia machozi ya furaha. Nikamwambia, "Hey, mams," nikamwambia tu mimi tu ndatoka tu, ndatoka tu hivi karibuni. Eh, akaniambia, "Sawa." Tukakaa hapo, nikakuwa nalala hapo hivyo kwa kiti yake kabla nijipange jipange hivyo. Nikaanza kupiga hustle hustle sasa huku hivi na hivi, huku hivi, naenda huko mlima, nalima, napata kenye nimepata, nakuja naunganisha, nikaweza kujikombolea kanyumba hapo hivyo. Sasa hao kanyumba ndio nakaaga, mi naenda napiga hustle zangu, naenda mjengo hivyo hivyo. Mi nakuwa msanii saa zingine, hata kuna wakati naitiagwo job. Juu nini nilikuwa na ile upendo sana ya kuimba.
Oh, ndio maana uliniambia unajua John Mbugua.
Kuna wakati beste yangu ile, isipokuwa tu ni ile yani unakosa tu nguvu na ile supportive. Kuna beste yangu hata wakati mmoja alikuwa amenipeleka studio, although ile studio alikuwa amenipeleka ikuwa na zile mashini mzuri mzuri yenye yani inaweza kurekodi vizuri. Sasa tulikuwa ananiambia, "Hii nimepata kakibarua na juu naimba masaa mingi, twende unisaidie
Kuimba. Mugithi sasa.
Eh, mugithi. Tunaenda anaimba, kama ameimba one hour, ananipea na mimi naimba one hour. Ananipea kenye ananipatia, mi narudi nini?
Ndio.
Juu sasa unajua huwezi shindanilia hata akikupatia hata kama ni 500 na ni yeye ameitiwa job, ni yeye amepiga gitaa, juu alikuwa ananipigia gitaa, mi naimba tu hapo hivyo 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 tu.
Hey. So unajua ku live perform?
Live performance mi sometimes napiga mostly December nikiweza pewa opportunity, naenda na tunaimba hivyo hivyo.
Unajua kucheza gitaa?
Gitaa ndio bado sijajua.
Unajifunza?
Ndio nataka kujifunza.
Unataka bado hujaanza kujifunza.
Nikiweza, nilikuwa tu naomba tu nikiweza pata hata kaa ni pesa niweze kununua hata kaa ni hiyo box gitaa.
Eh, ujifunze nayo.
Nijifunze nayo kabla sijaingia electrical.
Borake tu ujue basics.
Bora tu nijue, lakini alikuwa amenianza kunifunza juu alikuwa amenionyesha hizo key. Kuna hizo key, hizo E, hizo. Alikuwa ameanza kunifunza funza kushika hizo key, hizo chord.
Guitar box ni how much?
Ngita ya box inakuja mostly kama 7,000 hapo.
7K.
Ah.
Ah, nice.
Alikuwa ameniambia nikiweza nunua yangu, juu alikuwa ameniambia ukitaka kujua kupiga gitaa maybe ukuwe na yako yako yako. Nikamwambia sawa basi.
Ndio ukuwe hata una practice ukiwa peke yako.
Eh, Juu sasa unajua yeye kitu yenye atakuwa anaweza nifunza ni hizo key. Ananiambia hii inashikwa hivi, kama ni E unashika hivi hizi waya nini nini. Lakini kupiga, kushika alikuwa ananiambia we kushika utakuwa unashika. Lakini ndio hizo vidole zizoee, lazima ukuwe unafanya practice daily. Una make sure kila siku umeshika hizo chord. Juu alikuwa ananiambia atakupiga hapa si kazi. Kazi inakuwaga hapa.
Kazi inakuanga hapa kwa kustrum, unajua tu ni ku create tu rhythm.
Kazi inakuwaga hapa. Sasa alikuwa ameniambia wewe siku yenye utapata gitaa naweza nitafuta nikusaidie kupiga, nikufunze kupiga. Nikamwambia ni sawa. Nitang'ang'ana, nitahustle niweze, Mungu atanisaidia tu, atanifungulia njia niweze kununua hiyo nini box.
Najua utakosa mtu atakubariki na box guitar kwenye wanatutazama. So unapenda ngoma gani ya Mugithi?
Ngoma naimba Kigosho, unajua Kigosho bado inapigagwa tu kwa Mugithi. Naimba hizo Mugithi. Lakini wimbo yenye napenda ni za Tony Young, hizo za Samido.
Gani ya Tony Young unapenda? Inaimba
Hii hii yenye aliimba juzi.
Gani ya?
Ile ya nini? Ile ya yenye Ah, si hiyo yenye alirudi akaimba sasa ile brand new.
Ndĩha mbeca ciakwa. Inaimbwa aje?
Ile ya nĩnjiguaga kwendana rĩngĩ ngaigua kũhikania no he kaũndũ ndekirwo gatũmaga thithimũkwo.
Rĩngĩ ngaigua ndĩrũnĩrĩ ta ingĩ commit suicide, no ndaririkana andũ aitũ nga decide kũhorera, no ĩndĩ ti ũndũ wathi ũrĩhagĩrwo thĩ, nguga ti ũndũ wathi ũrĩhagĩrwo thĩ. Ti niĩ wa mbere kwenda no na kwendana ti mahĩtia, ũndũ maandĩko nĩ maigaga na magatwatha twendane. Ndakwendire ngĩninĩra ngĩmena arata na andũ aitũ, ona ndiendaga kũmona, ngĩgeria tu gũgũkenia, no ĩndĩ ti ũndũ wathi ũrĩhagĩrwo thĩ, nguga ti ũndũ wathi ũrĩhagĩrwo thĩ.
Oh, wow.
Hivyo.
So unapenda za Tony Young, za Samido, zile mugithi za tene.
Yani Mafans, hata za kitambo nazipenda zote.
Ah, nice manze. Congratulations. Tony ni best yangu. I believe siku moja Akikuja Mugithi huku tutakuja na yeye kuintroduce kwake.
Tony Young.
Si ndio?
Hapo ndafurahia sana. Napenda wimbo zake sana.
Sana. Siku yenye atakuwa anakuja huku nitakuja na yeye. Alafu niambie Jemo akutafute. Mkuje na yeye walete penye utakuwa.
Ndafurahia sana.
Si ndio?
Tony Young ndafurahia sana kupatana na yeye.
Najua mambo yote itakuwa fresh man. Na pia hii video nitamtumia. Nimwambie apatane na fan wake.
Na
Hata pengine anaweza kubless na gitaa.
Mnaenda hivyo hivyo mnakaa kama mnaenda kufanana na
By the way, hata watu wananiambia tunafanana na yeye.
Mnaenda hivyo hivyo mnaenda kukaa ni kama mtakurana na yeye kwanza au kakofia kenye umevaa anapenda sana.
Anapenda.
Anapenda sana.
I believe nikirudi Kanairo nitamtumia hii video. Alafu najua mambo hiyo ingine tutaachia Mungu.
Ni hivyo tu.
Lakini mambo sahi unadu nini?
Saa hii mi na hustle. Kaa kuna kamjengo hivyo, mi nakimbia hivyo, na shughulika hivyo, napata kenye napata.
Okay.
Kama kuna pali tunaenda huko hivyo juu kulima, tunaenda tunalima.
Kwa shamba ya mtu?
Kwa shamba ya mtu. Hivyo hivyo.
Okay. Ah, nice. So if by any chance kuna msee anakuwatch na maybe ako na job opportunity ama mtu anataka kukusupport to buy guitar, unaweza fikiwa through namba gani?
Namba yangu ya simu ni 07 457 536 59.
07
457 536 59.
59.
Yeah.
Awesome. Na jina ya M-Pesa inatoa nani?
Itatoa Steven Wangari.
Steven Wangari. Ah, nice. So sister yako na oh, hao wengine ni masi zote?
Ni Ni mimi kijana.
Ni wewe tu kijana kwenyu? Oh, so like venye mlipatana after so umetoka prison, wali react aje pia?
Walifurahia sana sana, walinihug. Hey, walinifurahia sana sana. Hata mi nilifurahia kupatana nao.
Ah, nice. So siku hizi ukitokea hivyo mtu mtaani ama uende hapo lake kupatana na mavijana, una advicingi wachore hiyo story?
Mi nawaambia tu man, crime si poa. We tu hustle tu hustle zenye utaweza kupiga na zikuwe hustle clear, isikuwe ni chochoro chochoro. Bora tu unaweka Mungu mbele, hakuna yenye iwezekani.
Kweli. Ah, nice manze. Wazi wazi manze. Asanti sana manze for story yako.
Yeah.
And big up yourself.
Yeah.
Manze uzidi kujipa nguvu. Uanga to give up kwa hii life. Ku give up si yetu. Sisi ndio tunazidi kujikakamua. Kawa wanaume tunasema Mungu mbele, Tunafanya part yetu, hiyo ingine inafuata baadaye.
Ni hivyo. Ni hivyo.
Si ndio? Natumai pia juu tumepewa watazamaji namba yako, najua utakosa mtu mmoja ama wawili wenye anaweza kushikilia.
Iko poa, ndafurahia sana.
Najua mambo yote itakuwa fresh. Na pia nyinyi wasee wenye mmetuwatch from home manze. Thank you very much for your time. Asanteni sana. Mungu wa bless. Manze jo, kwa sababu you listening in up to this point, we don't take it for granted. We truly appreciate for your time, for your love and your effort manze. Also for sharing this video far and wide with your friends and family. We also appreciate it very much. And also manze, tumepewa namba ya bro. Anahitaji guitar, box guitar, aweze kupursue his dream of being a musician. If you're out there and you have any kind of help, That can impact his life. Reach out to him, and also if you have a job opportunity yenye maybe anaweza jishikilia, reach out to him pia na itakuwa freshi kabisa. So thank you very much for your time. Follow us on each and every social media platform kama Itugi TV, subscribe to our channel, and also do not forget tunapostia these videos in audio form pale hivo on Spotify as on Itugi Podcast. Hapo hivyo tunawapostia these videos in audio form, so usiworry, maybe uko job, maybe uko busy ama umeanza kuwa busy sana and maybe hutaki kumiss out on any episodes tunawaletea. Follow us on Spotify na itakuwa fresh kabisa. And until our next one, these are numbers, reach out to us if you have an interesting story. Until our next one, see you, my guys. Buda.
Poa poa.
Baraka.